Hivi mkoa wa Kigoma tangu hiyo tarehe 21 walipoweka sahihi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kabingo Kasulu mpaka Buhigwe. Hii ndio habari ya mjini Kigoma. Siku hiyo wananchi wote wa mkoa wa Kigoma macho yao yalikuwa kwenye vyombo vya habari kuangalia historia inavyoandikwa ndani ya mkoa wa Kigoma. Tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kutujengea barabara hiyo ambayo itaunganisha mikoa na nchi za nje. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunamshukuru sana kwa ununuaji wa ndege. Sasa hivi ndege za ATC zinatua kila siku ndani ya mkoa wa Kigoma, watalii wanaingia kila siku, pesa za kigeni zinaingia na pato la taifa linaendelea kutuzwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika afya mkoa, nimeangalia katika kitabu cha waziri, jumla ya vituo 434 vimejengwa. Mkoa wa Kigoma tumeweza kupatiwa vituo 20 vilivyojengwa na vingine vilivyokarabatiwa. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Wanawake wa mkoa wa Kigoma wanashukuru sana. Sasa hivi wanawake wanapata huduma kwenye vituo vya afya, hawapotezi mara kwa mara maisha kutokana na umwagaji wa damu pale wanapokuwa wameenda kujifungua, kwa sababu huduma zimewasogelea. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuendelea kuwajali wanawake, watoto na wazee. Huduma zimesogezwa hapo. Siku za nyuma watu walikuwa wanapoteza maisha kutokana na ukosefu wa vituo vya afya, kwa sababu walikuwa wanasafiri umbali mrefu sana kwenda kutibiwa na kukosa huduma, kwa mfano za uongezaji wa damu pale wanapokuwa wamepungukiwa na damu. Lakini kwa sasa hivi vituo hivyo 20 vilivyomo ndani ya mkoa wa Kigoma na vingine ambavyo vinaendelea kujengwa, kwa kweli serikali ya awamu ya tano ina kila sababu ya kusifiwa. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme hivi, wanawake wa mkoa wa Kigoma na wananchi wa mkoa wa Kigoma, shukurani zetu mtaziona mwezi wa 10. Wamesema nenda ukaseme shukurani zetu utaziona mwezi wa 10. Tutampigia Mheshimiwa Rais kura nyingi za kutosha kwa sababu ameufanya mkoa wa Kigoma uweze kutambulika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme katika ilani ya CCM ukurasa wa 116 mpaka 17, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi pamoja na vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani hii imetekelezeka na wanawake wameweza kuanzisha vikundi vingi sana, na ninaishukuru serikali kwa kuweza kutekeleza ahadi hii. Halmashauri nyingi zimeweza kutoa 10% kwa wanawake na vijana. Ombi langu, naomba halmashauri zile ambazo hazijaweza kutoa pesa hizo ziweze kutoa pesa hizo, na zile ambazo zimetoa kiwango kidogo ziweze kuongeza kiwango. Kwa mfano, baada ya kutoa milioni 1 au milioni 2, waanze sasa kutoa kuanzia milioni 3, milioni 5 na kuendelea, ili wanawake waweze kufanya vizuri katika ujasiriamali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika elimu vile vile, elimu bure, nimeshuhudia kabisa katika mkoa wetu watoto wengi wameweza kwenda shule kwa sababu tangu rais wetu aliposema watoto watapatiwa elimu bure, hata wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda shuleni sasa wanaweza kupelekwa shule, watoto wanasoma, watoto wameitikia wito huo, wazazi wamewapeleka shule. Lakini nishukuru serikali imeweza kujenga shule za msingi, zile ambazo zilikuwa nyingine hazina pesa zimeweza kukarabatiwa na watoto wanasoma shule. Na nishukuru serikali tunajengewa sasa shule ya VETA katika kijiji cha Nyumbigwa wilaya ya Kasulu. Shukrani zangu hizi kwa Mheshimiwa Jafo. Siwezi kumsahau Profesa Ndalichako kwa sababu naye amekuwa akishirikiana naye katika kutusaidia katika ujenzi wa shule hizi za msingi na shule za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia naomba niseme tena, ninawapongeza mawaziri wote Wakiongozwa na Waziri Mkuu mara nyingi wamekuwa wakifika mkoani kwetu Kigoma, na nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuweza kufika Kigoma kuhamasisha zao la mchikichi, na naomba nimwambie kazi yake imeanza kuzaa matunda. Wananchi sasa wanachukua mbegu za michikichi kwenda kupanda kwenye mashamba yao. Niwaombe wakurugenzi waweze kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuendelea kupeleka mbegu katika vijiji vile ambavyo tayari vinahitajika kuanza kupanda michikichi ili waweze kuunga juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.